Wa gesi ungekuwa tayari uko mbioni na wananchi wangekuwa wanaenjoy matunda ya shughuli za mradi wa gesi. Ninaomba ACT Wazalendo itakapochukua hatamu Oktoba mwaka huu, tuuendeleze mradi wa gesi wa Mtwara na Lindi. Watu wa Lindi na Mtwara wameumia sana. Watu wa Lindi na Mtwara pamoja na mikoa mingine wameteseka sana. Kila wanapokuwa na kitu ambacho kingeweza kuleta maendeleo kinabwagwa. Mradi wa gesi lazima tuurudishe. Bei nzuri ya korosho lazima tuwe nayo. Bei nzuri ya ufuta lazima tuwe nayo. Hata mbaazi lazima tuwasaidie wenzetu wa kusini. Na sisi ambao ni wanyonge, na kwanza sipendi sana kulitumia jina hili, na sisi ambao ni maskini, wala tusijivunie kwamba sasa tuko kwenye uchumi wa kati na tuache kuwashughulikia wenzetu ambao kwa kweli hata milo mitatu au miwili hawaipati. Uhuru au uchumi wa kati bado haujafikiwa. Ulipangwa kufikiwa mwaka 2028. Na uchumi wa kati unahitaji wastani wa milioni 7.5 kwa kila Mtanzania. Niwaulize, hivi kweli tumefikia au tutafikia kila Mtanzania kupata milioni 7.5 kweli? Tutafikia hapo? Hatujafikia. Kwa hiyo wala tusishangilie matumaini ambayo yako mbali sana. Matumaini yako mbali sana. Huo uchumi wa kati hatujaufikia. Na ukitaka kujua kipimo cha uchumi wa kati, waangalie wakulima. Je, mkulima anaweza kupeleka mtoto wake shule akasoma bila matatizo? Anaweza kuipeleka familia yake hospitali wakatibiwa mama na mtoto bila matatizo? Je, anaweza kununua pembejeo kwa wakati akapeleka kwenye kilimo chake? Hivyo ndio vipimo vya maendeleo ya mtu. Hivyo ndio vipimo vinavyoweza kumfanya mtu aseme kwamba uchumi wetu sasa unakuwa. Unampima mkulima kwa sababu 80% ya wananchi wote ni wakulima. Kwa hiyo kipimo cha haki lazima kitoke pale. Ndugu zangu wa ACT Wazalendo, lazima tukazanie hapa kwamba sisi hatutashabikia kukua kwa uchumi katika maana ya kutuweka level ya pili. Tutakazania kumkomboa mkulima na wafanya biashara wetu ili waweze kuishi vizuri katika nchi hii. Hiyo ndio changamoto, bila kujali kama tuko kwenye uchumi wa kati au uchumi wa chini. Mkulima ndio lengo letu, lazima aishi vizuri. Ndugu zangu, nimeyasema hayo kwa uchungu, kwa sababu ninapenda kuingia kwenye chama ambacho mmeonyesha dalili kubwa ya kutaka maendeleo. Na mimi nasema tena kwamba tutajenga mazingira mazuri ya kukaribisha hayo yote kuingia kwetu. Lakini mwisho nataka niseme kwamba wananchi wote ambao mimi baada ya kutangaza kwamba najiunga na ACT, nilipokea simu nyingi sana za message na za wito zikiniambia kwamba Mheshimiwa Membe, ulipo tupo. Sikuwajibu. Leo nataka niwajibu. Ndio. Sasa nipo ACT Wazalendo. Njooni. Njooni ACT Wazalendo. Naomba nizungumze na watu wa mikoa michache. Mkoa wangu wa Lindi hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo.
Wananchi wengi sana wa mkoa wa Mtwara hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo. Nina wanachama wa CCM, narudia, nina wanachama wa CCM hivi ninavyozungumza wanataka waingie ACT Wazalendo. Siku niliyorudisha kadi ya Chama cha Mapinduzi, katika kipindi cha nusu saa tu tulikusanya kadi 552, lakini nina maeneo nane ambayo wamenipa takwimu. ACT Wazalendo ni chama ambacho kinachukua au kinachokuwa kwa kasi kubwa sana kupita vyama vyote vya siasa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesoma katiba ya chama cha ACT na kuridhika kuwa jukwaa sahihi kwangu mimi Membe la kutoa mchango wangu kwa nchi yangu. Imani kubwa ya chama hiki katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi, msimamo wake kuhusu muungano wa Tanzania wenye usawa, haki na kuheshimiana, na shabaha yake ya kujenga Tanzania na Zanzibar zenye uchumi shirikishi na jumuifu ni baadhi tu ya mambo yanayonivutia na kujiunga na chama cha ACT. Mimi nilifukuzwa na Chama cha Mapinduzi kwa msimamo wangu wa kukosoa serikali na msimamo wangu wa kuonyesha nia ya kutaka kugombea urais mwaka 2020. Chama cha Mapinduzi aidha kugombea uongozi wa chama, yani uongozi wa rais kwenye chama chetu cha Mapinduzi, nikafukuzwa. Lakini kuvunjika kwa koleo, kuvunjika kwa koleo, na sikufukuzwa peke yangu. Mifano iko mingi ambayo imesemwa na wenzangu waliotangulia. Mimi nasema tena, nimeingia chama hiki kwa sababu ni chama makini, kinataka mabadiliko, kinataka tusonge mbele na tuchukue nchi mwaka huu inapofika Oktoba 2020. Chama cha ACT Wazalendo ni chama muhimu sana. Kila lilipotokea jambo kubwa, ACT Wazalendo haikukaa kimya. Narudia, kila lilipotokea jambo kubwa, ACT Wazalendo haikukaa kimya. Na nitatoa mifano michache ya namna ACT ilivyoamsha hisia zetu sisi wengine na tukaipenda sana. Kwa mfano, ACT Wazalendo haikukaa kimya wakati Ben Saanane alipotoweka na kupotea. ACT Wazalendo haikukaa kimya wakati Azory Gwanda mwandishi alipotoweka. Haikukaa kimya. ACT Wazalendo ilimsemea. ACT Wazalendo haikukaa kimya wakati Zanzibar walipofanya uchaguzi wao na matokeo yakawa tatanishi. ACT Wazalendo haikukaa kimya. ACT Wazalendo Haikukaa kimya wakati walipoona watu wanaonewa, wanabambikiziwa kesi mahakamani na kutupwa ndani. ACT Wazalendo haikukaa kimya. ACT Wazalendo haikukaa kimya pia walipoona wenzao viongozi wa Chadema na viongozi wengine wanafungwa, wanateswa na kuweka magerezani. ACT Wazalendo ilikuwa pamoja nao na haikukaa kimya. Kwa hiyo ACT Wazalendo ni watu wanaopenda demokrasia, wanaopenda wenzao wawe huru, wanaopenda wenzao waishi kwa furaha na bila maonevu ya aina yoyote. Hongereni sana viongozi wa ACT Wazalendo kwa kusimama kidete kuwatetea watu wote waliokuwa wanapata matatizo bila ya unyonge, bila ya kuogopa, na kwa ujasiri mkubwa mlisimama kuwatetea Watanzania wenzenu. Hii ndio jambo ambalo hata mimi lilinipa hisia na lilinipendeza sana kujiunga na chama ambacho kinatetea sio tu wanyonge au kelele za wanyonge, kinatetea watu wote ambao hawatendewi haki katika Jamhuri ya Muungano.